Mwandishi wa habari, mimi naitwa Anyosisye Karimu Mwabukusi. Kweli mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa kuna wagombea wanaogombea uchaguzi wengi sana, wanakuja mitaani wanasema mimi nataka hivi, mimi nataka hivi, iko hivi. Akishaona mwenzie amfanya hivi, basi anatafuta namna ya kumpinga mwenzie, namna ya kuua. Unajua swala la siasa ni ujanja tu, unaweza ukasema kitu ambacho hata hamna, hakipo, lakini ukweli sasa hivi mwananchi ameshaelimika, mwananchi ameelimika. Na katika kuelimika kwa mwananchi sasa hivi, muangalie sehemu vyama vingine ambavyo ni vya zamani vimeongoza mwaka vinaanguka. Kwa sababu gani? Ule udanganyifu walioanza nao toka mwanzoni mpaka sasa. Sasa kitu ambacho tunachokitaka sisi kama wazee, ni siku ya wazee, tunatamka, mimi natamka kwa niaba ya wazee wote kwamba sisi wazee tunahitaji huduma, tunahitaji mtu ambaye atakuja kutueleza kutaka kura zetu, atuambie kitu cha ukweli ambacho sio cha kisiasa, mipindo pindo ile hatutaki sisi. Tunataka tuambie kitu cha ukweli. Na kitu gani? Shida moja wapo ambayo ipo, vijana wengi sana nimeona wanagombea na watu wengi sana wanagombea. Kugombea kwao hatukatai, ndio demokrasia, hatukatai kila mmoja, lakini angalia, uongee maneno ambayo kweli ni kweli yapo na ni kweli lipo, au mwenzio umeona kwamba ameshindwa kulitamka, au chama kile ambacho kimeshika hatamu kimeshindwa kulitamka. Sasa utaona kuna mfano mmoja, mtu anasema hakuna kazi yoyote ile ambayo chama kimefanya, lakini ukitaka kuangalia kwa sisi wazee tumetoka wapi na mpaka sasa hivi tuko wapi, yapo mengi sana ambayo tunaweza tukaelezea. Sisi wazee ambacho tunataka kufanyiwa, hatujali nani atakuwa nani, nani atakuwa nani. Ndio demokrasia. Akishinda huyu sawa, akishinda Chadema sawa, akishinda nani sawa, akishinda chama fulani kimepita sawa sawa. Sisi malengo yetu ni kwamba muelewe kabisa kwamba sisi nguvu zimeisha. Sasa katika kuisha nguvu tunawategemea nyie. Sasa kama tunawategemea nyie vijana, watu ambao mtatukua mnatupiga chenga, mnatupiga kabari kwenye huduma za maradhi, sijui hospitalini, hamtuambii lolote, hamjui, kwa sababu sisi hatuna uwezo. Kwa hiyo tunataka serikali ambayo itajali wazee, kwa sababu sisi ndio tumetoka huko na nchi, na sasa mnataka kutupokea. Katika kutupokea, msitupokee nchi kwa kutuhadaa. Ni mahospitali, dawa utakuta mtu anaandikiwa hospitali, nasema hii mzee hamuna, utanunua huko, anapewa viaspirini sijui vinini, anasema nenda hii ingine ukanunue kule. Hayo tunasikitika hilo. Wazee walichoishiwa, wameishiwa nguvu, lakini akili bado zipo, bado tunakumbuka tumetoka wapi na tuko wapi. Hata kwenye kampeni muongee mambo ambayo ni kweli yapo, yale mambo ya kuongea ya kudanganya danganya, kudanganya danganya kwamba wewe ndio uingie kwenye madaraka. Kwa kweli muache, muongee kitu cha ukweli ambacho kipo. Mwenzio kama amefanya kitu kipo, kisifu, msifu. Lakini nyie mnaponda vitu ambavyo vipo kabisa, tena mnavitumia vinawasaidia, unaanza kuponda. Ni sawa sana mtu ambaye amekaa kwenye kiti, samahani mwandishi, nataka kutumia neno gumu. Ni sawa sana mtu amekaa kwenye kiti anajisaidia pale, yanaanza kunuka, anapiga kiti, anasema we. Unaona, wakati yeye ndiye aliyesababisha.
Kwa hiyo tunaomba uchaguzi uwe uchaguzi wa amani na uwe ni wa ukweli kweli, na wizi ule wa kura wanaolalamika lalamika uachwe. Naomba serikali iliyopo iache kabisa, iende kikweli kweli. Na tunavyoona sisi wazee hatuna tatizo, hiyo itachangia kuwepo amani na utulivu katika nchi, lakini ule udanganyifu tuache, tuende kama wewe Mungu amesema basi ndio mwisho wako kuongoza, iwe mwisho kweli, sio utafute tena shetani kwamba nitakuchoma na pembe sijui nini. Iwe ni kweli mtu amepita, ni kweli, na wewe uliyeshindwa, na wewe shindwa, nawe uwe na neno la Mungu kwamba ni kweli hapa nimefika, nimeshinda, mwenzangu amenishinda. Ndio demokrasia.
Mimi ni Chifu Mwambipile Mwaihojo. Naona nami ni mzee, isipokuwa sio mstaafu. Nimekataa kuwa mstaafu kwa sababu nimeanzisha kampuni yangu na imesaidia na vijana wengine ambao walikuwa na sumbua mtaani wamepata uzoefu kutoka kwangu. Mimi nilichokuwa naomba serikali iangalie kutumia vizuri rasilimali ya wazee au tunasema wastaafu. Serikali, kwa sababu kuna wazee wa aina mbili, kuna wazee wa vijijini ambao na kuna wazee wa mjini. Wale wazee wa vijijini ndio wanaolisha vijana wa mjini, kwa sababu ndio wanalima chakula, ndio chakula chao, ndio wanakula vijana, wanavuna chakula. Kwa kitu ambacho nilikuwa nafikiri wangesaidia serikali, ingesaidia jinsi ya kupanga mikopo au kuongezea mitaji wale wazee wa kijijini wanaolima, ili waweze kulima vizuri, waweze kulima kibiashara, na mara nyingine wawaajiri hata wakulima waliotoka wale waliotoka mashuleni, kwa sababu watapata ujuzi kutokana na kilimo cha wazee. Pia kwa wazee wataboresha ulishaji wa nini wa chakula kwa vijana walioko mjini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ndio mara ya kwanza. Lakini kwa wazee wa mjini nilikuwa naona kuna kitu kimoja. Wengi wazee wa mjini ni wataalamu. Sasa wale wataalamu wangekuwa nasaidia pia mitaji, wapewe mitaji ya kuanzisha kampuni zao. Kwanza wawape mafunzo ya kuendesha biashara zao, pia ili wafungue ofisi au kampuni za kuendesha biashara, ili waweze kuajiri wale vijana ambao hawana ujuzi. Wanapotoka mashuleni, wale wazee wakisaidiwa kuanzisha kampuni zao, wanawaajiri wale vijana. Kwa example, anaweza kusema mzee, wewe unataka kufanya kazi gani unapostaafu? Sema mimi nataka kuwa mkandarasi. Sema basi kama wewe utakuwa mkandarasi, unafikiri utaajiri vijana wangapi? Anaweza kusema nitaajiri vijana 10, labda kifikisha ni 10. Kwa yule mzee wanamsaidia kuanzisha kampuni ambayo itaajiri vijana 10. Wale vijana napata uzoefu kutokana na yule mzee. Kwa mimi nilikuwa naona hiyo ndio njia rahisi ya kuanzisha nini? Kuanzisha wasaidia wazee. Wawasaidie tu kuanzisha hiyo mitaji na jinsi ya kufungua kampuni. Na wale wazee watawasaidia vijana kupata uzoefu, kwa sababu wale wazee watakuwa uzoefu tayari. Sasa hivi kutokana na uzee wao na uwezo wao mdogo wa hela na nini, kwa unakuta mabaraza ya ardhi na vijana na wale wanaita wawekezaji wanawanyang'anya ardhi wazee, kwa sababu wanajua kwamba hawezi kupeleka wakashitaki mara popote, kwa sababu ana nini, hawana fedha za kuendeshea. Kitu kwamba ardhi zote naweza kusema kama kule Rungwe, hata kwenye eneo la kwangu mimi unakuta mtu na wakaita wawekezaji wameuza ardhi yote ya wazee, hapa anasema mkashtaki. Wazee hawana hela za kushtaki, lakini ardhi yao imenyang'anywa.
Kwanza kabla ya yote, mimi kwa jina naitwa Ayubu Suleiman Mwalemba Mbongo. Ayubu Suleiman Mwalemba Mbongo. Nimezaliwa 1933 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sina uwezo wowote wa kuweza kujisaidia kimaisha. Ninapoumwa huwa saa ingine nakaa tu nyumbani, sina la kufanya. Kwa hiyo naomba serikali itutizame sana sisi wazee, na pia tunaiomba serikali ijaribu kututembelea sisi wazee na kujua shida na matatizo yetu. Viongozi wa serikali watembee, watutembelee wazee, Iwepo mikutano kutuita wazee, tukae tukizungumza, kueleza matatizo yetu. Shukuru sana Rais wa awamu hii ya sita, wamefanya kazi nzuri sana. Kazi zinazofanyika zinaonekana kwa macho. Mimi nimeingia ndani ya chama toka 1954 kwa Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere, nikiwa Dodoma wakati naendesha treni tulichochoa vigogo. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi sana, bali naomba serikali tusaidie sisi wazee. Wengi hatuna uwezo, wengi tunashindwa kusema, hapana, hatuna pa kusema, lakini tungetembelewa, nafikiri wengi wangejitokeza na kusema mengi zaidi sana. Ni msaada wa kutusaidia sisi wazee, kama wanaweza kututengea fungu fulani na kutusaidia sisi wazee. Kwa mfano kama mimi hapa nilipo nimestaafu 1983 nikipata mshahara wa shilingi 300. Hata mna namna ya kujisaidia kwamba kesho na mimi nitastaafu zinisaidie. Kwa haiwezekani, shilingi 300 nitaweka kiasi gani na nitakula kiasi gani? Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo huo. Naomba viongozi wangu mnaogombea nafasi za chama na serikali, mtutizame wazee wenu, mtusaidie kwa hali na mali. Serikali niambie nilipe kodi, nililipa, nilijitahidi hata kama mshahara ulikuwa kidogo, lakini nililipa kodi, kudaiwa mimi kodi mpaka nimestaafu.
Okay.
Kwa hiyo na nyinyi pia mtuone, sikae juu huko basi ikawa basi nimeshamaliza. Hapana, kazi sasa kwenu. Sisi tulifanya kazi kuwalea nyinyi na kuwasomesha mpaka mmefikia ngazi mlizofikia. Sisi tumezeeka, tumechukua nafasi zenu nyinyi. Kwa hiyo tunaomba na vivyo mtutizame, mna madeni kwetu sisi nyinyi, na kuleta maendeleo kama tulivyofanya sisi. Tuliwalea, tuliwasomesha na tulileta maendeleo mpaka mmefikia hatua hiyo ya kuwa na nyinyi mjulikane. Lakini kama sisi tusingefanya hivi, nyinyi msingejulikana. Amekuja kiongozi wetu kuleta uhuru, tumepata uhuru, tumechangia wote kudai uhuru, lakini tulikuwa naye pamoja, hatukumwacha peke yake. Tulishirikiana naye kwa yote, kwa shida na mali, kwa matatizo na kwa raha.